Biblia inaweka wazi mambo mengi kwamba Yesu alipokuja alielewa yapo yaliyotangulia na hata mengine yaliandikwa kwa Musa, akawa nayo Musa na sheria zake, lakini alitambua neno moja, kuna mambo yamekuwepo ndani ya Torati lakini hayajakamilika, yana udhaifu.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kwa hiyo Yesu anakuja sio kuifuta Torati, anakuja kuitimiliza Torati.
Ndiyo. Yes, yes.
Na anapokuja kuitimiliza Torati lazima aanze kuondoa haya ya kunyunyiziwa maji.
Ndiyo. Yes.
Kwa maana hata watoa sadaka, hata wakati wa Musa wakichinja kondoo, ilibidi Musa bebe damu ya wale wanyama kwenye bakuli.
Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo.
Akibeba damu ya wale wanyama kwenye bakuli, jambo la kwanza lazima bebe majani ambaye anachovya kwenye bakuli lenye damu, anaenda ananyunyiza kila pembe ya madhabahu.
Ndiyo. Yes. Yes.
Akitoka kwenye pembe ya madhabahu anakuja ananyunyizia watu na vitabu.
Ndiyo. Yes. Amen. Amen.
Yesu alipokuja, Yohana anasema mchukue tena majani mfanye hicho.
Ndiyo.
Ndipo anasema katika kitabu cha Hebrews
Yes. Ndiyo.
12 verse number 24.
Yes. Okay. Waebrania sura 12 na mstari wa 24.
Ehe.
Mstari wa 24 unasema,
Anasema
mkutano mkuu wa kanisa la wazaliwa wa kwanza. Sorry. Huu ni mstari wa 23. Na Yesu mjumbe wa agano jipya na damu ya kunyunyizwa.
aliyefika Waebrania 12 anisomee. Anasema na Yesu Kristo wa agano,
Ndiyo. Mjumbe wa agano jipya.
mjumbe. Yesu Kristo amefanyika mjumbe wa agano jipya.
Ndiyo.
Yeye hajabeba agano la kale ambao wananyunyiza maji kwenye utosi, wananyunyizia damu watu.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye amekuwa mjumbe wa agano jipya.
Yes.
Kwa nini?
Na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko ile ya Abeli.
Na damu ya kunyunyizwa inenayo mema kuliko damu ya Habili.
Ya Abeli. Yes.
Yesu anakuja kuleta kitu cha tofauti.
Ndiyo.
Na alipoleta kitu cha tofauti, maanake dunia yote inahitaji isome alama za Yesu. Kwa maana Yesu amejiweka wakfu kuwa kielelezo cha kila kitu kinachotakiwa kitendeke sawa sawa na mapenzi ya Bwana.
Yes. Ndiyo. Amen.
Maanake yeye inabidi tumfuate.
Yes.
Nitakuuliza swali wewe ambaye unanyunyiziwa maji kwenye utosi, alafu unasema nimefanyiwa ubatizo, unafuata nyayo za nani?
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Ikiwa Yesu ni mjumbe wa agano jipya kwa damu ya kunyunyizwa, na alafu yeye aliye kielelezo changu akaenda kubatizwa na Yohana Mbatizaji katika mto Yordani, akizamishwa, hakunyunyiziwa.
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Maana Yesu ndiye kielelezo changu.
Yes. Ndiyo, ndiyo.
Wewe unayenyunyiza maji kwenye utosi, ulipata wapi ubatizo huu?
Ndiyo.
Na ubatizo huu kwenye hii Biblia, hata usome Mwanzo mpaka Ufunuo, ubatizo kunyunyiza maji kwenye utosi hautakao upate.
Yes. Ndiyo. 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 Amen, amen.
Amaikadi. Biblia hii ina vitabu 66.
Ndiyo.
Biblia hii ina vitabu 66.
Ndiyo.
Kitabu cha kwanza kinaanza kitabu cha Mwanzo, alafu kinafunga kitabu cha Malaki.
Ndiyo. Ufunuo. Yes.
Kwenye Agano Jipya inaanza kitabu cha Mathayo, kinafunga kitabu cha Ufunuo.
Yes.
Ni vitabu 66.
Yes.
Kwenye Biblia ya Roman Catholic ina vitabu 72.
Ndiyo. Yes.
Vitabu 6 vilitolewa wapi?
Ndiyo.
Kwenye hii Biblia.
Ndiyo, ndiyo.
Umeelewa?
Amen.
Ambao utapata humo kuna Makabayo, kuna Yoshua bin Sira, kuna Tobiti na kadhalika.
Makabayo, Yoshua bin Sira, Tobiti. Yes. Amen.
Hizi utazikuta zilikuwa ni barua na mambo yaliyotungwa na dini yakapachikwa ndani ya hiyo Biblia, lakini si kile Mungu ambacho alikiweka ndani ya hii.
Ndiyo. Yes. Ndiyo, ndiyo. Yes.
Mengine iliwekwa na sheria ya kusimamisha watu wasimame katika katika mwenendo fulani.
Ndiyo.
Kwa sababu utawala ulioanza kutengeneza Roman Catholic ulikuwa ni utawala wa kiimla.
Amen. Ndiyo. Yes, yes.
Nataka nikusaidie.
Amen.
Na wakiita Roman Catholic, maana imani iliyotoka kwa Warumi.
Yes.
Imani iliyotoka kwa Warumi.
Ndiyo.
Na neno hili linazaliwa kwa mfalme Konstantino, ambaye alikuja kuamuru taifa lote, alitamani dunia zima wawe Wakristo pekee,
Yes. Ndiyo. Ndiyo. Yes.
ambaye ndiyo mfalme wa kwanza pia kuokoka.
Yes.
Unanielewa tuzungumza?
Amen, amen, amen.
Wenzetu wa dini walipobeba na dini yao wakajijengea mji, na mji ukaitwa Roman, na mpaka leo unaitwa Roman, au kwa lugha ya Kilatini wanaita Italy.
Ndiyo. Yes. Yes.
Tunanielewa?
Amen, amen.
No, sio Italy, ni Vatican.
Yes, Vatican City.
Vatican. Vatican.
Yes.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Kwa hiyo wakabeba hayo.
Ndiyo, ndiyo.
Wamebeba ishara za kwao.
Yes.
Ishara za mila.
Ndiyo.
Nitakusaidia.
Yes.
Hata mila za kwenu zinafanya haya.
Ndiyo, ndiyo.
Naomba nisikilize.
Amen.
Ndio maana hata watoto wa mdogo, kuna mtu amepagawa na mapepo, amepagawa na mambo, huwa wanapiga dua alafu wanainamisha kichwa, wanamwagilizia maji tena.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo.
Unanielewa?
Amen, amen.
Unanielewa?
Amen.
Kibiblia, Biblia iliwaita watu wa design hii ni wapunga pepo.
Ndiyo. Yes, yes, yes.
Ndio?
Wapunga pepo.
Unanielewa zungumza?
Amen.
Unanielewa zungumza?
Amen.
Lakini hakuna utakikuta ubatizo wa kikombe kwenye Biblia.
Yes.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Okay. Okay. Wamebeba wapi? Nasema ubatizo wa mila, pastor unaongea nini? Ndio maana Qur'ani inachambua neno hili. Ukienda mahali na mahali hapo ni jangwa na unahitaji kutawaza upate kuswali, badala ya maji utatumia vumbi. Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Utatumia nini? Vumbi kujitawaza, alafu ndipo uendelee na swala. Asema ukienda jangwani hakuna kamnyama, hamna chakula, ukamkuta nguruwe ambaye mtahani ni najisi kwako, lakini umemkuta jangwani na hakuna kitu chochote cha kula, anasema kula, kwa maana ni suna.
Ndio. Ndio. Ndio, ndio. Kitoweo. Amen, amen.
Huna dhambi kwa sababu kulikuwa hakuna chakula kingine.
Yes.
Lakini ukija kwa Yesu anasema popote ulipo, kuwa mwaminifu hata Kuwa mwaminifu hata Hasemi ukafanya uzinzi kwa sababu umekosa mkeo.
Ndio. kufa. kufa. Ni kweli, ni kweli.
Unielewe.
Amen, amen.
Kwa nini? Kuna mila. Sasa sitaki kuchokoza sana huko. Sitaki kuingia deep sana huko. Kuna mila zilibeba nafasi.
Yes.
Ndio maana Yesu ameingia.
Ndio.
Makuhani waliobeba hizi mila za kunyunyiza maji waliitwa makuhani kina Kayafa.
Ndio. Ndio. Yes.
Unawajua wewe? Soma Biblia vizuri.
Yes.
Na hata alipomuona Yesu akihubiri, wakaanza kusema, "Hey, kaleta Kaleta elimu mpya.
Ndio. Mpya. Yes, yes.
Jamani, wakaona Yesu akaendelea kuhubiri, wanafunzi wanaendelea kumfuata wengi, anazidi kuzalisha wengi.
Ndiyo.
Wakasema, hey, ni huyu tusipomfunga, tusipompiga mawe, atatunyang'anya washirika wote.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Dini zinafanya hazifanyi? Dini leo zinafanya hazifanyi?
Zinafanya.
Kwa sababu ushamba huu haujaanza leo.
Zinafanya. Ni kweli, ni kweli.
Na hata walioanza vita ya Yesu ya kwanza ni kuhubiri neno kwa usahihi.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Alafu watu wanamfuata. Wakuu wa dini ndio walianza kumsaliti Yesu na kuanza kusema ameleta elimu mpya.
Yes. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Amebeba ujumbe gani huyu?
Yes.
Mbona anabeba wanafunzi wetu?
Yes.
Umeelewa?
Amen.
Tena kuna dini kubwa kubwa sizitaji. Alafu zimekuwa sababu za kugombanisha ndoa kuliko unavyofikiri.
Sana sana.
Na zimeua ndoa za watu wengi kuliko unavyofikiri.
Ndiyo, ndiyo.
Kwa nini zinaua mpaka ndoa? Kisa zinatafuta mshirika.
Yes.
Sikia mwana wa Mungu, Bwana hakutaka uwe mshirika wewe.
Amen. Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Anasema nendeni ulimwenguni mkawafanya watu wangu kuwa wanafunzi wangu.
Ndiyo. Ndiyo. Wangu.
Hajasema walete wawe washirika.
Wako.
Hello?
Amen.
Sasa twende kwenye kitabu. Nitembee kidogo leo.
Yes.
Kitabu kile kile ninaanzia kile kile. Kitabu cha Wakorintho wa kwanza ile sura ya 12 na mstari ule wa 13. Nataka nianzie pale pale.
Wakorintho wa kwanza sura 12 na mstari wa 13. Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja,
Tulibatizwa tukawa mwili mmoja.
kwamba tu Wayahudi
Kwamba sisi ni Wayahudi au kwamba sisi ni kabila la Wayunani
au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa
au kwamba sisi ni wafungwa au kwamba sisi ni huru,
au ikiwa tu huru, na sisi sote tulinyweshwa roho mmoja.
na sisi sote tulikunywa roho mmoja.
Yes.
Haleluya.
Amen.
Tukanywa roho mmoja.
Moja. Yes.
Tulikunywa roho mmoja.
Moja. Yes.
Amen, amen.
Amen, amen.
Tulikunywa roho mmoja.
Amen.
Yala basi akataya. Rudia maneno haya, ngoja niende mbele. Leo nataka kusogea.
Kwa maana katika roho mmoja
Katika roho mmoja
sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja,
sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani.
Ngoja nianzie mlango ule wa juu kidogo
Yes.
katika mstari wa 11 ili leo upate kunielewa. Mstari wa 11.
Wakorintho wa kwanza sura 12 na mstari wa 11.
Mstari wa 11. Lakini
Lakini kazi hizi zote huzitenda Roho huyo mmoja,
kazi zote unazoziona, iwe chochote, huyu atabiri, aponya, afanye nini, anasema huzitenda roho yule yule mmoja, yeye yule.
yeye yule, akimgawia kila mtu peke yake kama apendavyo yeye.
Alafu anampa mtu vipawa, kila mtu kipawa chake kwa kadiri apendavyo yeye.
Maana kama vile mwili ni mmoja,
Maana kama vile mwili ni mmoja, nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja.
nao una viungo vingi, na viungo vyote vya mwili ule navyo ni vingi, ni mwili mmoja. Vivyo hivyo na Kristo.
Vivyo hivyo na Kristo, kwa maana katika roho mmoja sisi tulibatizwa.
Kwa maana katika roho mmoja sisi sote tulibatizwa kuwa mwili mmoja.
Kumbe kama unavyoona mwili wako, mwili wako, mwili wako una mishipa ya aina mbalimbali.
Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo.
Kuna mishipa ya damu, kuna mishipa ya maji, kuna viungo vya aina mbalimbali.
Ndiyo. Ndiyo. Ndiyo.
Anasema ndivyo hivyo tulivyo ndani ya Kristo.
Yes.
Kwa hiyo tulibatizwa katika roho moja
Ndiyo. Kuwa mwili mmoja.
kuwa mwili mmoja, kwamba sisi ni Wayahudi au kwamba tu Wayunani, lakini hata kama ni watumwa au tuko huru, sisi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Kwamba tu Wayahudi au kwamba tu Wayunani, ikiwa tu watumwa au ikiwa tu huru, nasi sote tulinyweshwa roho mmoja. Amen.
Haleluya.
Amen.
Sisi sote tulinyweshwa roho mmoja.
Roho mmoja. Yes.
Maana tunahitaji Kuiona ile roho ya Kristo ndani ya kila mmoja.
Ndiyo. Yes.
Tuione ile tabia ya kiungu ndani ya kila mmoja.
Ndiyo. Yes.
Sasa nilisema neno hili.
Ndiyo.
Kuna aina hizi za ubatizo nne.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna aina mbili za ubatizo.
Ndiyo. Ndiyo.
Unaweza sema sitaki.
Yes.
Ndio maana nasema tuwe Wayahudi au Wayunani au watumwa.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Maana yake ni nini?
Yes.
Kuna Myunani anasema sitaki ubatizo huo.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo.
Lakini atambue tulinyweshwa roho moja.
Moja.
Na batizo ambazo wengi ambazo unaweza ukachagua na ukakataa.
Ndiyo.
Moja ni ubatizo wa maji mengi.
Yes.
Pili ni ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Yes.
Lakini aina mbili za ubatizo hizi, awe shirikina awe mganga wa kienyeji, batizo hizi mbili lazima zipate, atake asitake.
Ndiyo. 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 Yes. Okay. Yes.
Hello?
Amen.
Kwani mvua inaponyesha inanyesheka kwenu tunakolima?
Hapana, hapana.
Kwa waganga inyeshi.
Inanyesha kote.
Kwa washirikina inyeshi.
Inanyesha kote.
Ubatizo wa mateso, awe mganga awe mshirikina, ubatizo huo unamkuta.
Ndiyo. Ndiyo. Amen. Amen.
Sio kama unanielewa?
Amen.
Sio kama unanielewa?
Amen.
Ubatizo huu unamkuta, unampata,
Ndiyo. Yes. Amen.
unampata.
Yes.
Lakini nilisema kitu kingine, kama utakwepa ubatizo wa maji mengi, una hasara.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Kuna watu wameokoka, sema nimeokoka.
Nimeokoka.
Kuna watu wameokoka, sema nimeokoka.
Nimeokoka.
Lakini wataishia kuokoka, hawataingia mbinguni.
Yes, yes.
Kwa nini? Hawakupita kwenye ubatizo.
Amen. Amen.
Nitakusaidia huko mbele.
Yes.
Kuokoka umeokoka, lakini ubatizo utakuzuia kwenda mbinguni.
Ndiyo. Yes.
Aha. Ngoja tuende pamoja. Kitabu cha Yohana sura ya 3 mlango 23. 23.
Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 23. Yohana naye alikuwa akibatiza huko Ainoni, karibu na Salimu,
Ndiyo. Karibu na Salemu.
kwa sababu huko kulikuwa na maji tele,
Anasema huko kulikuwa na maji tele katika ule mto Yordani,
na watu wakamwendea wakabatizwa.
na wote wakamwendea wakabatizwa.
Maana Yohana alikuwa hajatiwa gerezani. Basi palitokea mashindano ya wanafunzi wa Yohana na Myahudi mmoja juu ya utakaso.
Palitokea mafundisho ya Yohana na Myahudi mmoja. Nataka nikusaidie kwamba kulikuwepo na ubatizo kabla ya Hawa, kabla ya Yesu kuingia.
Yes.
Hata Yohana alipotumwa kuja kutengeneza njia ya Bwana, alikuta watu wenye ubatizo zao, wenye taratibu zao, wakaanza kushindana.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Wakamwendea Yohana, wakamwambia, Rabi, yeye aliyekuwa pamoja nawe ng'ambo ya Yordani, yeye uliyemshuhudia, tazama, huyo anabatiza.
Wakamwendea Yohana, wakamwambia, Mwalimu, Tazama, yani Yesu yule uliombatiza kule Yordani, na yeye yuko kule anabatiza.
Ndiyo.
Mbona anabatiza bila ruhusa yako?
Na watu wote wanamwendea.
Na alafu watu wote wanamfuata, wanatoka kwetu wanaenda kwake.
Yohana akajibu akasema,
Yohana akajibu akasema,
hawezi mtu kupokea neno lolote
hawezi mtu kupokea neno lolote isipokuwa amepewa kutoka mbinguni.
isipokuwa amepewa kutoka mbinguni. Ninyi wenyewe mwanishuhudia ya kwamba nalisema,
Ninyi wenyewe mnanishuhudia kwamba nilisema
mimi siye Kristo,
mimi sio Kristo, bali nimetumwa mbele ya Kristo.
bali nimetumwa mbele yake. Aliye naye bibi harusi ndiye bwana na harusi, ndiye bwana harusi.
Aliye naye bibi harusi. Yani ninyi mnagombania watu.
Ndiyo.
Ninyi mnagombania watu wasiende kwa Yesu.
Ndiyo. Ndiyo.
Lakini eleweni neno moja, yule Yesu alionao wale ndio bibi harusi wake.
Ndiyo. Ndiyo.
Wamemfuata bwana wao. Mimi sio bwana wao. Lakini yule aliye nao wao watu mliosema amewanyang'anya ndiye bwana harusi, na waliomfuata ndio bibi
harusi. Lakini rafiki yake bwana harusi, yeye anayesimama na kumsikia,
Lakini rafiki yake bwana harusi, yani mimi ambaye nimefanyika kuwa rafiki wa bwana harusi, nilisimama na kumsikia tu Kama nilivyotumwa mbele yake.
Aifurahia sana sauti yake bwana harusi.
Huwa nafurahi sana anapozungumza bwana harusi. Maana yake bwana wangu.
Yes.
Unanielewa sizungumza?
Amen.
Yaani mnanijia mimi kunihoji haya kama nani? Maana hata mimi ni bibi harusi. Aliye naye bwana harusi ndiye bibi harusi mwenyewe.
Amen.
Kwa hiyo mwache waende kwa Yesu, maana wameenda kwa bwana wao. Mimi sio mumeo, Yesu ndio mume wao.
Yes. Basi furaha yangu imetimia.
Basi furaha yangu imetimia.
Yeye hana budi kuzidi,
Yeye hana budi kuinuliwa, bali mimi kushuka.
bali mimi kupungua. Yes.
Hello.
Amen.
Hello.
Amen.
Kwa hiyo tunapozungumza ubatizo, tunazungumzia nguvu ya ushindi.
Ndio. Yes.
Tunazungumzia nguvu ya ufufuo.
Ndio.
Tunazungumzia nguvu ya kuzaliwa upya.
Amen.
Inayoambatana na nguvu ya ukombozi.
Yes, yes.
Kwa sababu mtu anapofanyiwa ubatizo, unanielewa?
Ndio. Amen.
Unanielewa?
Amen.
Tendo hili ni tendo la imani.
Yes.
Ngoja nisogee mbele kidogo. Tendo hili ubatizo ni tendo la imani.
Ndio. Amen.
Ni tendo la imani.
Yes.
Ni tendo la imani.
Amen.
Mtumishi wa Mungu juzi alikuzungumzia kwamba neno hili ni neno la Kigiriki.
Ndio. Yes.
Ukija kwa Wagiriki, ukija kwenye Biblia anasema Wayunani.
Yes.
Wayunani na Wagiriki ni wale wale, ni Wagiriki.
Yes.
Ila kibiblia wanaitwa Wayunani.
Yes.
Na Wayunani walipewa jina hili la Wayunani kwa sababu ya ujuaji.
Ndio, ndio.
Wanapokwenda kanisani wanaendaga kama mabosi fulani, wasomi fulani.
Wasomi. Yes.
Ndio maana wakaitwa Wayunani.
Ndio, ndio.
Unanielewa eh?
Amen.
Ambapo kwa neno hili kwa Kigiriki inaitwa baptism.
Yes.
Ikiwa na maana zamisha.
Amen.
Hello?
Amen.
Nina msemo utata kidogo. Ngoja niende na msemo yangu. Maana mtu anapoandaliwa kwenda kwenye ubatizo, maana yake ni aliyejiandaa kwenye ubatizo ni mtu aliyejiandaa kwenda kwenye maziko yake.
Ndio. Ndio. Yes, yes.
Nimesemaje? Nimesemaje?
Aliandaliwa kwa ajili ya ubatizo amejiandaa kwenda kwenye maziko yake.
Sasa nataka unifuatilie wewe unayenyunyizwa kwenye utosi.
Ndio.
Ulizikwa kaburi gani?
Hapo sasa.
Mtu yeyote anayesema anahitaji ubatizo amejiandaa kwenda kwenye maziko yake.
Ndio. Amen.
Maana yake kuna kufa.
Ndio.
Neno ubatizo lina tafsiri za aina mbili, lenye maana ya kufa na kufufuka.
Yes. Ndio. Amen. Amen.
Maana kunapozamishwa, maana yake ni ishara ya kifo.
Ndio. Yes.
Na unapoibuliwa kwenye maji ni ishara ya ufufuo.
Ndio. Amen. Amen.
Tunaelewana?
Amen.
Nimesema ndugu, hii nguvu hii ya ubatizo imebeba mambo matatu muhimu kwa kila muumini. Jambo la kwanza, ubatizo umebeba nguvu ya ushindi. Jambo la pili, ubatizo umebeba nguvu ya ufufuo. Ya ufufuo. Nikiwa na maana kwamba unapobatizwa kwa tendo la kuzamishwa majini, nikiwa na maana kwamba unapobatizwa kwa tendo la kuzamishwa majini, kwa tendo la kuzamishwa majini lilobeba tafsiri ya kuzikwa au kifo. Elewa kwamba unapozamishwa kwenye maji basi wewe ni mufu. Manake umekufa. Kimwili unajiona u hai, lakini tunakuzika ili uwe hai zaidi kiroho kuliko kimwili.
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Na kwa tendo la kuibuliwa au kutolewa kwenye maji linamaanisha kufufuka. Kufufuka. Kwa hiyo kumbe tunapobatizwa tuelewe kuna matendo mawili yanafanyika. Kwamba kuna kufa pamoja na Kristo. Maana tunapokwenda kwenye ubatizo tumekubali kufa pamoja na Kristo.
Ndiyo. Amen.
Na tunapoibuliwa kwenye maji tumekubali kufufuka pamoja na Kristo.
Amen.
Na kuna vitu lazima uvizike ili viibuliwe vitu vipya.
Ndiyo. Amen.
Kuna mtu anayenielewa?
Amen.
Kuna mtu anayenielewa?
Amen.
Nimesema, narudia tena, tunapofanya ubatizo ni tendo la kufa na kufufuka pamoja na Kristo.
Ndiyo. Amen.
Tunakufa pamoja na Kristo, tunafufuka pamoja na Mtumishi alizungumza neno hili kwamba wewe ulionyunyizwa kwenye utosi, maana yake utosi ndio kwenye utosi ndio palikufa.
Kristo. Ndiyo. Ndiyo.
Kwingineko kwa kuna
Bado.
kuna shida.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Ndio maana kuna vimacho vya tamaa bado vipo vinalualua, kwa sababu huna agano na Mungu aliye hai.
Vipo, vipo baba. Yes, yes.
Kama ungezama ukaamua kufanya ubatizo wa kuzika utu wa kale, kuna viungo vingekufa
Ndiyo. Kweli baba.
na kuna mambo yangekufa, ungeibuka na viungo vipya visivyo na tamaa wala hila.
Ndiyo. Amen. Yes. Amen, amen.
Sasa naongea nini leo? Kitabu cha Wakolosai. Kitabu cha Wakolosai. Ngoja nikufunulie hii ya kufa, alafu tunafufuka pamoja naye.
Yes.
Wakolosai.
Ndiyo.
Wakolosai sura ya 2. Hebu anzia mstari wa 8 pale, twende pamoja.
Wakolosai sura ya 2 na mstari wa 8.
Twende.
Angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure.
Angalieni. Twende taratibu tu mwanangu. Anasema kila aliyokoka, basi ninaomba awe makini sana.
Ndiyo. Yes.
Aangalie sana njia zake, asije akafanywa mateka, akafanywa mtumwa kwa watu waliojizani wana elimu.
Ndiyo. Yes.
Maana yake kuna watu wana elimu za dini, wanakupotosha na dini zao, wanakupa elimu za dini zao ili upotee na dini zao.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Anasema angalia usije ukapotoshwa na elimu zao.
Yes.
Tena anasema ni elimu ya nini?
Ya bure.
Elimu ya nini?
Ya bure.
Ehe.
Na madanganyo matupu.
Na madanganyo matupu
Kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu.
kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu.
Kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu.
Na alafu wanakufundisha mafundisho ya nini?
Ya awali ya ulimwengu.
Yaani kulikuwepo na mafundisho ya awali ambaye Yesu hakutaka haya yaendelee.
Ndiyo. Ndiyo.
Yeye akaleta mafundisho mapya. Oh my God.
Yes.
Wewe umeng'ang'ana na mafundisho ya awali waliotembea nayo kwenye mila zao, kwenye mila za dini zao, na ndizo unazotembea nazo.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Anasema usiyafuate mafundisho ya awali ya ulimwengu.
Ya ulimwengu. Wala si kwa jinsi ya Kristo.
Alafu haya mafundisho yanayofundishwa hayatokani na Kristo.
Maana katika yeye unakaa utimilifu wote wa Mungu.
Sikiliza, lakini kama utafuata mafundisho ya Kristo, ndani ya Kristo unakaa utimilifu wa Mungu
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Kwa jinsi ya kimwili.
kwa jinsi ya kimwili.
Na ninyi mmetimilika katika yeye
Sikiliza, basi na ninyi mmekamilika katika yeye
aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
aliye kichwa cha enzi yote na mamlaka.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara.
Katika yeye mmetahiriwa. Oh my God. Kumbe tunapokwenda kufanya ubatizo ni swala la tohara.
Ndiyo. Yes.
Ni swala la tohara.
Ndiyo.
Lakini tohara hii sio ya mikono.
Ndiyo.
Soma vizuri.
Yes.
Soma vizuri.
Katika yeye mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili wa nyama.
Mmetahiriwa kwa tohara isiyofanyika kwa mikono, kwa kuuvua mwili.
Mwili wa nyama.
Mnauvua nini?
Mwili wa nyama.
Mnauvua nini?
Mwili wa nyama.
Oh my God. Mnauvua mwili wa nyama kwa tohara ya Kristo.
Kwa tohara ya Kristo.
Kule jana mtumishi wa Mungu alisema mkisha batizwa mnamvaa Kristo, mnavua mwili wa damu na oh my God, my God, my God.
Ndiyo. Ndiyo. Yes. Yes, yes. Amen, amen, amen. Amen.
Unauvua mwili wa kidunia na kumvaa Kristo.
Ndiyo. Yes.
Endelea kusoma.
Mkazikwa pamoja naye katika ubatizo.
Asa mlipovuliwa mwili, mlipovuliwa miili yenu, hapo ndipo mlizikwa pamoja na Kristo katika nini?
Ndiyo. Ndiyo. Katika ubatizo. Katika ubatizo.
Katika nini?
Katika ubatizo.
Katika nini?
Katika ubatizo.
Katika ubatizo.
Na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
Na katika huo mkafufuliwa pamoja naye
kwa kuziamini nguvu za Mungu.
kwa kuziamini nguvu za nani?
Za Mungu aliyemfufua katika wafu.
Aliyemfufua katika wafu.
Na ninyi mlipokuwa mmekufa kwa sababu ya makosa yenu,
Sikia, mlipokuwa mmekufa au mmeharibika, mambo mmemuko vifungoni kwa sababu ya dhambi zenu, matendo maovu ya mitaani. Anasema kwa sababu ya makosa yenu
na kuto kutahiriwa kwa mwili wenu,
na kutahiriwa kwa miili yenu, aliwafanya hai pamoja naye,
aliwafanya hai pamoja naye, akisha kutusamehe makosa yote,
akisha kutusamee makosa yetu, akisha kusikiliza.
akisha kuifuta ile hati iliyoandikwa kwa
Tulipobatizwa kuna hati ziliandikwa za mila, kuna hati ziliandikwa za mizimu, kuna hati ziliandikwa za miungu, ya kwamba ukoo wetu hakuna atakayefanikiwa, ukoo wetu hakuna atakayesoma akafika form 4, ukoo wetu ataishiaga darasa la 7 tu, ukoo wetu ataishiaga form 4 tu, hakuna atakayeendelea, hata akifika chuo hakuna atakayetajirika.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. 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 Yes. Ndiyo, ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Anasema ulipoingia kwenye ubatizo, anasema ukafutiwa hati ya mashitaka,
Ndiyo. Yes.
hati ya mashitaka, Ehe,
Ndiyo, ndiyo. Iliyoandikwa kwa kutushtaki,
iliyoandikwa kwa kutushitaki kwa hukumu za hao waliokufunga,
kwa hukumu zake, iliyokuwa na uadui kwetu,
iliyokuwa na uadui kwetu,
akaiondoa isiwepo tena,
akaiondoa isiwepo tena.
akaigongomea msalabani.
Alafu anasema akafa msalabani kwa ajili ya hilo.
Ndiyo. Akisha kuzivua enzi na mamlaka, na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Akisha kuzivua enzi na mamlaka, na kuzifanya kuwa mkogo kwa ujasiri, akizishangilia katika msalaba huo.
Basi mtu asiwahukumu ninyi katika vyakula au vinywaji.
Basi ishia hapo, ishia hapo, mlango wa 14.
Amen.
Anasema
Ndiyo.
mmekufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo.
Ndiyo. Yes.
Ukiona unanyunyiziwa, ngoja nikusaidie.
Ndiyo.
Ngoja nikusaidie.
Amen.
Ndio maana ubatizo wa mila unaofanyika na dini fulani, wakisha kunyunyizia huku wanaimba kawimbo haka, mchanganyo mchanganyo Bwana Yesu amekata, mchanganyo mchanganyo Bwana Yesu amekata, din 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 din.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Ndiyo. Yesu amekata. Din, din, din.
Mchanganyo mchanganyo Bwana Yesu amekata.
Yesu.
Alafu akitoka kwenye ubatizo wameandaa pombe, wanaenda kufanya sherehe.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Huo ni nini? Mchanganyo au nini?
Mchanganyo huo baba. Unaendelea.
Manake ile kulewa na Roho Mtakatifu kwenye ubatizo hawakutosheka, kwa sababu wamepokea matone kwenye vichwa vyao, miili haijaokoka.
Ndiyo, ndiyo. Ni kweli. Ndiyo, ndiyo.
Ndio maana michanganyo ya pombe lazima iwepo.
Bado. Ndiyo, ndiyo.
Mchanganyo, mchanganyo, Bwana Yesu amekata. Mchanganyo, mchanganyo, Bwana Yesu amekata.
Bwana Yesu amekata. Kanisani kidogo kidogo unaenda na kimini umo umo.
Ulevi kidogo, Hello? Kuna kamchanganyo.
Yes.
Kwa nini hawaelewi maana ya ubatizo?
Yes, yes.
Hey. Hello?
Amen.
Usinishangae mimi, nilikuwa mwimba kwaya huko.
Ni kweli.
Usinipe shida. Hello?
Amen, amen.
Hello?
Amen.
Tunasi tumeimba kwaya kwa makofi, tunatandikwa na katekista.
Ndio, ndio.
Na hata katekisi mwenyewe unasomeshwa kwa makofi. Unanielewa?
Ndio, ndio.
Lakini bado kuna vitu hujavielewa.
Ndio. Yes, yes.
Kuna vitu hujaelewa.
Yes.
Kuna vitu hujavielewa.
Amen, amen.
Yesu anasema,
Ndio.
mimi ni kielelezo.
Yes.
Maana yake kila jambo lazima nifuate nyayo za Kristo aliye kielelezo changu.
Ndio. Yes. Ndio, ndio. Yes. Yes.
Ninapokwenda kwenye ubatizo wa kunyunyiziwa maji kwenye utosi, nani aliye kielelezo kama sio shetani aliyewapa ubatizo?
Ndio. Ndio. Ni kweli baba.
Ndio maana nimesema hata kwenye mila zenu hayo mambo yanafanyika.
Yes.
Ngoja niguse hapa.
Amen.
Ukienda kwa Wasukuma wanafanya ubatizo wa namna hii, kuita mapepo yao.
Ndio, ndio.
Kule wanatumia wanaita masunga. Masunga ni nini? Ni maziwa, eh?
Maziwa. Yes, maziwa.
Unanielewa, eh?
Amen.
Unanielewa, eh?
Amen.
Wanakaa kwenye pembe. Musa alinyunyiza damu wapi?
Kwenye pembe.
Wana wao wanakaa kwenye pembe ya nyumba.
Ndio.
Wanabumba tu maziwa. Hapa kuna kale kakimtungi kapombe, unanielewa?
Ndio. Ndio, ndio, ndio.
Kana kamtungi kapombe hapa. Alafu wanapigishwa magoti wazee. Na wewe unayetakiwa upigiwe tambiko wewe.
Ndio, ndio. Ndio.
Wanaweka maziwa mdomoni.
Yes.
Alafu anaanza kupiga pembe nne, mtusikie. Wazee mtusikie, tumewaletea mjukuu wenu.
Ndio.
Ukienda Uheheni wanatumia maji, nao wanasimama kwenye pembe ya nyumba, alafu hawaangaliagi magharibi, wanaangaliaga mashariki, nao wanapigishwa magoti.
Ndio, ndio. Yes. Yes. Amen.
Ni vile vile na tupombe kidogo.
Ndio, ndio, ndio.
Kuna mtu ananielewa hapa?
Amen, amen.
Nasema nichokoze mila za watu wengi hapa.
Ndio baba.
Nitakwambia mnachokifanya. Unanielewa, eh?
Amen.
Unanielewa, eh? Kwa hiyo wanaanza kutumia nini? Tumaji. Anabumba mdomoni.
Yes. Ndio.
Anaweka mdomoni, alafu anapiga. Pande ngapi?
4.
Alafu anasema wazee mtusikie, tumemleta Josephat hapa.
Ndio. Yes. Ndio.
Na huyu ni mmoja wa familia yetu.
Ndio.
Mumlinde anakokwenda. Ndipo utakuta wengine wanakuja Dar es Salaam kwambia mimi kwetu niliaga.
Nimeaga. Wanasemaga baba.
Kwa anapigiwa kadua alafu ndio aende kutafuta nini? Kazi.
Kazi.
Kigagula amekuja kufanya kazi kwako.
Ni kweli Kigagula huyo.
Alafu amekuja Kigagula kweli kweli kashabatizwa na ubatizo wa mila.
Ndio, ndio, ndio.
Kwa sababu hawaishiagi hapo, wanakumwagilizia maji.
Yes.
Wakishapiga hiyo lazima wakumwagilizie hivi maji.
Ndio, ndio.
Mnajifanya mmeokoka sana nyinyi, hamjaenda kufanya matambiko nyinyi. Hello?
Amen, amen.
Yesu anakuja kufuta mila.
Ndio.
Analeta utaratibu wake kwamba yeyote anayehitaji kunifuata basi ajikane mwenyewe na anifuate.
Yes. Ndio. Yes. Ndio.
Mimi nakuwa kielelezo.
Ndio, ndio.
Ndio maana nauliza, je, kikombe ninachokinywea mimi mwaweza kukinywea?
Ndio. Yes.
Ubatizo naobatizwa mimi mwaweza kubatizwa?
Ndio. Yes.
Yesu aliuliza.
Yes.
Walipo wanadini waliposhindwa ubatizo wa Yesu, wamebaki kwenye ubatizo wa kumwagiliziwa nini?
Ndio. Maji utosini.
Kwa sababu ubatizo wa Yesu ni kipengele kingine hicho.
Ni kweli, ni kweli.
Ndio maana aliwauliza, najua si wote wataniabudu, wengine watakuwa mapagani sana,
Ndio. Ni kweli.
watakuwa mashetani sana, hawezi kunifuata.
Yes. Ndio, ndio.
Kwa hiyo yule atakayenifuata akaanza kuuliza, je, kikombe ninachokinywea mimi, ngoja nikusomee.
Ndio. Ndio.
Kikombe ninachokinywea mimi mwaweza kukinywea? Na ubatizo ninaobatizwa mimi mwaweza kubatizwa? Huu unahitaji maamuzi. Ndio maana ubatizo huu Yesu anauliza hivi kwa sababu ubatizo huu sio ubatizo wa watoto wachanga. Ngoja nikusaidie.
Hawa watoto wachanga mnaowabatiza na kumwagilia vimaji kichwani na alafu mnatoka mnafanya na sherehe, wamekufa wapi na wamefufuka wapi na kufuta hiyo dhambi ya asili? Kwa sababu dhambi ya asili ni kuvua mwili wa kale, utoe mwili wako. Bado unasema unatoka kule umemwagilizia vimaji, bado unakumbuka boyfriend mitaani. Wewe umetoka umebatizwa, umeenda kuogelea. Unanielewa sasa?
Amen, amen.
Kwa sababu mtu ambaye ameamua kwenda kubatizwa ni mtu mwenye akili timamu ambaye ameamua kusimama na Kristo, kwamba sitaki matendo ya giza tena.
Ndio. Ndio. Yes.
Sitaki kusimama na uchafu huu tena.
Ndio.
Nahitaji kuuzika mwili uliokuwa unanisumbua na kunipeleka kwenye uzinzi, kunipeleka kwenye ulevi.
Ndio. Yes.
Nahitaji kubeba mwili mpya.
Yes.
Niwe ndani ya Kristo na Kristo awe ndani yangu.
Amen.
Sikiliza, nataka niseme na wewe.
Ndio.
Ndio maana anasema Mtume Paulo, kama mimi nitakuwa ndani ya Kristo na Kristo yuko ndani yangu, basi ni Kristo anaishi.
Ndio. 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 Yes.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Hello?
Amen.
Hakusema ukafiche ilizi unazokumbatia kwenye kiuno.
Ndio, ndio.
Ilizi hazitakusaidia. Sikiliza, sema mvaeni Kristo.
Kristo.
Kristo anataka mvae, sio umfiche kwenye gagulo.
Yes. Amen, amen.
Wewe ilizi umekumbatia kwenye gagulo, umeficha, alafu unasema inanilinda.
Ndio.
Yesu anasema mimi si kifurushi cha kufichwa fichwa kwenye gagulo.
Yes.
Sikiliza, mimi nivae, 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 mvaeni Kristo.
Amen. Ndio, ndio. Yes. Amen. Amen. Amen, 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 amen.
Oh my God.
Amen, amen.
Ukimvaa Kristo, hata wagainuka waganga wa kienyeji, hautaonekana wewe, bali Kristo ndiye anayeonekana.
Ndio. Ndio. Yes. Amen, amen, amen. Amen.
Kristo ndiye anayejifunua.
Amen.
Lakini kwa sababu umejaladia hizo ilizi kwenye underskirt na umezificha, kila unapotembea bado unaonekana mwenyewe.
Ndio.
Mganga anamweka dawa akafanye kazi nini? Ufanye kazi wewe, usiye na akili.
Ni kweli.
Mlinzi gani anafichwa kwenye underskirt?
Hapo sasa.
Umejaladia na mikanda.
Yes.
Mlinzi wa aina gani? Hello?
Amen.
Mlinzi wa aina gani?
Yes.
Acha mvaeni Kristo. Ukishamvaa Kristo, kila unapotembea, wewe sio wewe.
Ndio. Yes.
Sasa kumbe sio mimi naishi, bali Kristo ndiye anaishi.
Ndio. Amen.
Sasa hamna shida. Wakatandika viboko 39 40 kasoro. Ni Paulo halioni viboko, linapelekwa gerezani, halioni gereza.
Ndio.
Unaona asema Paulo na Sila wakainuka usiku wa manane, wakaanza kumsifu Bwana.
Ndio. Yes.
Ainuliwe Mungu wangu leo, ainuliwe ametenda mema.
Yes, hivyo hivyo. Amen, amen, amen.
Mpaka magereza yakapasuka. Why? Kwa sababu sio Paulo anaishi, bali Kristo anaishi.
Amen. Amen.
Waliomkamata waliona kama wamemkamata Paulo, kumbe wamempeleka Kristo ndani ya gereza.
Ndio. Yes. Amen, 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 amen. Yes. Yes.
Wewe umebatizwa batizo upi? Mizimu itetemeke.
Hapo sasa.
Umebatizwa batizo upi? Wachawi watetemeke.
Hapo sasa.
Hello?
Amen.
Paulo uone anatetemeka, anasema jamani, itakuwaje huku? Tunaenda gerezani. Unajua hawa jamaa yanapiga. Hawa jamaa unaona wametufunga minyororo. Unaona na viti wametufungia mpaka kwenye viti. Milango ya nne ndani ili tusi na watuwekee walinzi. Wao shika akafanya nini? Sasa Sila vipi? Sasa wewe si ndio muda. Sikiliza. Hapo anasema Biblia inasema usiku wa nini? Usiku wa nini? Maana yake umekaribia mlango wa mapambazuko. Kwa nini hawakuimba saa 2? Kwa nini hawakuimba saa 3? Kwa nini hawakuimba saa 4? Walisubiri muda wa usiku wa manane unapokaribia mapambazuko yao, ndipo wakaanza kusema ainuliwe Mungu wetu leo, ainuliwe ametenda mema, ainuliwe Mungu wangu leo, ainuliwe ametenda mema. Alafu anasema oh my God. Askari wanasema tusikilize kwenye dirisha nini kinatokea.
Huku kuna nini? Mbona tunaona kuna ngoma zinapigwa? Kuna nini huko sasa? Bwana njoo. Asa kuna shangwe la ajabu kuna sijawahi kusikia nyimbo za namna. Njoo tusege. Wanakuta ile milango ina kile bam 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 ti, ti, ti. Sasa mbona mlango unafunguka wenyewe? Sasa, hey, wengine kaza huko. Sasa vipi sasa? Huko. Vipi sasa yeye huko? Tazama hivi anaona mpaka walinzi wenzake hawaoni. Mwingine sasa akabeba upanga sasa ili nijiue. Maana wakulu kukicha asubuhi na baraza lao, hao wanaitwa wakuu wa dini hawa.
Ndio.
Kumbuka walikuwa makuhani hao.
Yes.
Siwezi hapa hawezi kushikika hapa.
Ndio.
Mimi ni wakufa, siafai nijiue mwenyewe kabla hawajanifikia.
Yes.
Maana nikijiua mwenyewe sitakufa kifo cha mateso.
Yes.
Unanielewa kizungumza?
Amen.
Wakati amebeba panga anataka kujiua, mtu mmoja aliyefungwa alafu minyororo imemwachia, amesimama anajinyosha, anasema ni wewe pekee, ni wewe pekee Bwana Yesu, ni wewe pekee unatosha.
Ndio. Yes. Ndio.
Anakuja na dunda. Kuna nini sasa? Wewe usijinyonge wewe. Huyu Mungu ni mzuri Bwana. Njoo tuimbe pamoja.
Ndio. Yes.
Wewe wafungwa wamekimbia sasa, hajaondoka hata mmoja.
Amen. Amen.
Sisi tulikuwa tunamwimbia Bwana mapambio huku. Bwana nyinyi mnakuwa washamba hivi, walinzi gani waoga?
Ndio, ndio. Yes.
Why? Sisi tumebatizwa ubatizo mwingine huu.
Yes.
Unanielewa?
Amen.
Tuna ubatizo wa ajabu.
Ndio, ndio.
Ubatizo ukibatizwa huu unaleta ujasiri.
Ndio. Yes.
Jamani, sikilize. Kama Mungu mwenyewe ndio hivi, ninaomba muondoke kabla kujapambazuka, maana watawakamata.
Ndio. Yes.
Watawakamata, watawafanyia vitu vibaya.
Ndio.
Mimi nawaruhusu kama mlinzi heri unife kwa ajili yenu sasa. Ufe kwa ajili yenu. Sasa basi na mimi kabla sijafa twende nyumbani kwetu, hata wa nyumbani kwetu wapate kuokoka, wasikie mnachokihubiri. Sasa hawatuende, wakaondoka usiku ule ule. Sikiliza, wakala na ubwabwa. Na ubwabwa, wakala na ubwabwa.
Na nguo.
Hapo hapo na nini? Okay, wakaanza kumsifu Bwana na wakaanza kuombea watu usiku huo huo.
Ndio, ndio.
Sasa inakuwaje sasa? Sisi tunarudi gerezani.
Yes.
Jamani. Tunarudi gerezani. Hamwezi kututoa kwa siri wakati tulichapwa viboko 39, 40 kasoro.
Azala.
Tunabidi tutoke wazi wazi.
Yes.
Vipi sasa hatuko hivi tulivyo? Unasemaje? Waliposikia wanaita wazee wa dini.
Ndio.
Wakasema nyie mkawatoe, mkawatoe. Na wakasema mwatoe kwa siri, sasa hatutoki kwa siri. Kwa nini tuna ujasiri?
Yes.
Sikiliza, tuliyembeba.
Ndio.
Tuliombeba.
Ndio.
Ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Ni Mungu mwenye nguvu.
Amen.
Asiyetishwa na chochote.
Yes.
Sikiliza.
Ndio.
Yupo niliyembeba. Yupo niliyembeba.
Amen. Amen.
Atakayebadilisha hatima mtu mmoja.
Ndio.
Yupo niliyembeba.
Yes.
Atakaye kuinua hapo ulipo. Haijalishi uzaliwa kwenye familia ya maskini.
Amen. Amen.
Anasema utatoka kwenye umaskini.
Amen.
Yupo niliyembeba.
Ndio. Amen.
Watakutabiria kifo.
Ndio.
Majeneza yatawafuata wenyewe.
Yes.
Yupo niliyembeba.
Amen.
Aya. Kwa bibi yangu mzaa baba wamezaliwa 9. Aliyekufa mapema. Babangu amekufa mapema, hata umri nilionao baba yangu hakufikia. Miaka nilionayo baba yangu hakufika. Alikufa bado ni kijana mdogo. Wakabaki 8. Unanielewa zungumza?
Amen.
Unanielewa zungumza?
Amen.
Mwaka 2004 nikategewa uchawi. Nahitaji kufa. Nilipofika kwenye njia panda nasikia sauti, usije ukaruka. Geuka, pita njia nyingine. Nageuka napita njia nyingine, nakutana na mzee mmoja anakata fito kwenye vichaka fulani. Akaniambia, kwa nini umekwepa ile njia? Nimesema, kwa nini uniulize swali kama hilo? Nimeamua kupita huko. Akasema, mwanangu, sitakubaliana.
Kwa nini wakuue? Wewe umejuaje? Sasa twende tuongozane. Nakupeleka. Alafu walionitegea uchawi kule ninako kwenda ndio wamekaa kikao. Sio kikao cha uchawi. Wamekaa kikao kama ulivyokaa hivi wewe.
Yes.
Waliponiona, bibi mmoja akaanza kucheka. Namchukia mtoto wewe kuliko kitu kingine. Hivi anafikiri aliposhindwa kuruka fimbo kule, anafikiri ndio hata kufa. Siongei vitu ambavyo wewe unalukiwa usiku vinakuja usiku huvijui. Mimi naongea nilichoelezewa.
Amen.
Na ndio maana nina uhakika hata wanaotabiri laana, utakufa, utakufa, watakufa kabla ya kwako.
Ndio. Yes, amen, amen, amen.
Akiona natabiri kifo kwangu, amejiandalia jeneza.
Ndio. Ndio. Yes.
Jibi unafikiri baba mkuu akainuka. Huyu twende naye taratibu. Yule mzee naona mwenzangu anafoka. Kwa nini mnataka kumuua mtoto wa watu? Kawakosea nini? Mtoto mwenyewe ni mmoja tu. Baba yake amemwacha huyu huyu. Mnataka kumuua, amekosea nini? Na maneno haya hata nikiongeaga mbele za kina baba mkubwa na shangazi waliobaki sasa hivi yanaumizaga sana. Kamwambia mzee, hauna haja ya kupiga kelele. Kwani tani huu tuko mwezi wa ngapi? Akaniambia ni mwezi wa pili. Si ni mwezi wa pili? Tuko mwezi wa pili. Okay. Mimi sifi. Bibi, maiti yangu mimi hutakaa uione. Wala kusikia hutakaa usikie. Ila maiti yako nitaiona kwa macho yangu. Na hata kama nisipoona kwa macho yangu, nitasikia kwa masikio yangu. Mwezi wa pili kama ule walioniongelea mimi, kakaenda na maji. Akafata, akafata, akafata. Mpaka leo wamebaki wawili kutoka kwenye tumbo la mama yao na mashangazi zao wameenda. Wakaniita niwe kiongozi wa familia. Nikagoma. Ka kiongozi fulani kazee, mimi nakaita kababu. Ambayo baba yangu anamuita mjomba wake. Maana yake ni kaka yake na bibi mza baba. Kakasema huyu ambaye hataki kuwa kiongozi leo atashika kilazima. Nikakimbia nikaondoka zangu. Niliporudi kakaniambia kachume mwiba unitoe funza. Wangapi wanajua funza? Kachume mwiba unitoe funza mguuni. Kule kwa wale wachunga ng'ombe huwa wanaweka katani pembeni ili wasije ng'ombe wakaingia kwenye mashamba wanapokwenda kuchungwa. Nikachukua kisu niende kukata mwiba wa katani nije mtoe funza. Ni babu huyu. Nikakata mwiba wa katani. Sasa nimebeba ile miba miwili, nimeishika hivi na kuja nayo nije mtoe funza. Wakati nageuka na kuja, nikasikia kama mtu ameninasa kofi. Alafu akaniambia, sikia, usijaribu, sio funza. Utakapotoa tu funza umeenda na maji. Nikaja mpaka kwa yule babu, palikuwa na kijana wake kako pale. Sasa wewe acha kuchezea kokoto, shika miba hiyo mtoe funza baba yako. Sijasema huyu, nasema wewe. Sasa mimi kwa nini usiue mwanao kabla hujaniua mimi?
Amen, amen.
Naye akasema, kwa unafikiri hautakufa? Naongea hiki mama yangu mzazi anajua, niliwahi kushuhudia, hata mama yangu yuko hapa. Unafikiri hutakufa? Ningesema Nyinyi mnapalilia maisha yangu kuishi. Unanisaidia kuongezeka.
Yes.
Unanisaidia kuongezeka. Na ndio maana mpaka sasa hivi miaka 40 na lakini unaona kama kana miaka 17.
Yes.
Hey!
Amen, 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 amen.
Nina raha.
Yes. Yes.
Kwa nini? Unakuta kila unapokwenda birthday ya miaka 17 kesho kutwa.
Ndio.
Nikauliza hata mwanangu mmoja, hivi nikitaka kuchumbia leo binti wa miaka 16 siku hizi hao wanakula chips zilizopakwa marangi ya Mjerumani sio ya nini.
Unapata baba. Ndio.
Wengine wamekula wanaita ni mabroiler yamedungwa na sindano yameumuka namna hii.
Ndio.
Alafu unakuta na wao wameumuka hivyo hivyo. Ukiuliza kana miaka 16.
Ndio, ndio, ndio.
Sasa kataona kama vulana mwezi.
Kabisa, kabisa baba.
Na naenda tena bila hata kusita. Tunaenda baby, baby, honey, my carpet, my sugar.
Ndio, ndio, ndio. Baby.
Wala mna shida.
Hakuna shida.
Yaani wewe wanakuita sukari yangu. Sawa na mimi wewe kweli ni sukari yake.
Amen.
Unaenda.
Ndio, ndio.
Why? Kwa sababu hujabatizwa.
Yes.
Kuna vitu una matongotongo hajafutwa.
Ni kweli, ni kweli.
Uje utailiwe ndani ya ubatizo, tongotongo zitoke.
Yes. Amen.
Kuna hali ya akili inabadilika.
Ndio, ndio.
Sikiliza.
Ndio.
Yesu anasema ukishabatizwa, ukishabatizwa, anataka fikra zibadilike.
Ndio. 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 Yes.
Kolosai 3 mlango wa kwanza. Oh my God. Ukishabatizwa huko anasema mmezikwa pamoja naye, mkafufuka pamoja naye, na mlipofufuka pamoja naye kuna vitu vikaanza kutembea vya tofauti kuliko vile vya mwanzo.
Yes. Ndio.
Alafu mlipokuwa mnatembea tofauti, anataka sio tu miguu, sio tu kichwa, sio tu mabega, uzame moja kwa moja.
Ndio, ndio. Ndio. Ndio.
Na ukizama moja kwa moja, alafu anasema acha kufikiri umasikini wa bibi yako, acha kufikiri umasikini wa mama yako, wewe ni kitu kingine.
Ndio. Yes, yes. Yes.
Sikiliza anachokisema, nisomee.
Amen. Wakolosai sura 3 na mstari wa kwanza.
Ndio.
Basi mkiwa mmefufuliwa pamoja na Kristo,
Kama mmefufuliwa pamoja na Kristo, yatafuteni yaliyo juu.
yatafuteni yaliyo juu.
Maana fikra zako zihame kwenye magonjwa, zihame kwenye masikini, zihame kwenye udhaifu, zianze kuona ufufuo wa Kristo.
Ndio. Yes. Ndio. Yes. Amen. Amen. Amen.
Uanze kuona utajiri wako.
Yes.
Yafikirini yaliyo juu, Kristo aliko.
Kristo aliko ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Sikiliza, ameketi mkono wa kuume wa Mungu.
Yafikirini yaliyo juu,
Yafikirini yaliyo juu.
sio yaliyo katika nchi.
Acha kufikiri umbea. Wewe sio wa umbea.
Ndio, ndio, ndio. Ni kweli baba.
Hama kwenye kijiwe cha umbea.
Amen, amen.
Nenda kwenye level nyingine.
Yes, yes.
Nisikilize.
Ndio, ndio.
Niko naongea hivi.
Ndio.
Kuna kabinti kanataka kuolewa. Umenielewa eh?
Ndio.
Kana sura nzuri.
Ni kweli.
Kana magimbi mazuri. Kana hips sana.
Sana.
Masikio kama ya popo vile vile. Kapo vizuri.
Vizuri sana.
Umenielewa?
Ndio, ndio baba.
Lakini hakaolewi. Hakaoleki.
Ni kweli.
Kwa sababu gani? Nikasema wakati mwingine badilisha hata mkao.
Yes, yes.
Badilisha hata mavazi.
Ndio, ndio, ndio.
Unanielewa? Sikiliza. Sikiliza.
Ndio.
Unajua kuna majira ukishajitambua, ukaanza kufikiri kama Mungu wako anavyofikiri, hautaishi kishamba.
Ndio, ndio, ndio. Ndio, ndio. Yes, yes, yes.
Ndio maana siamini katika akili zangu.
Ndio.
Naamini katika neema ya Mungu.
Yes.
Sasa wewe ni binti unataka kuolewa. Mkao wako umekaa kama libindi au tunaitaka lisichana. Kasichana.
Ndio, ndio.
Kasiko jitambua.
Yes.
Kakijibwaga kamejibwaga.
Hapo hapo.
Ndio maana mnavaa vile vibana misuli vya kwenye mingi pioto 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 pioto.
Ndio, ndio, ndio.
Alafu nataka kuolewa koe nani?
Koe mtu.
Kuna mkao Ambao Sikiliza, kuna watu wakikutazama mvao uliovaa, maana unatafsiri ukahaba, unatafsiri kama malaya fulani, unatafsiri aka ni kama mwanamke kaina fulani kama matumizi.
Ndio, ndio. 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 Yes. Ndio, ndio, ndio. Yes. Ndio, ndio, ndio.
Kwa hiyo kama wewe ni kama mwanamke kama matumizi, utawapata wanaume wa matumizi.
Ndio. Yes, wa kukutumia.
Kwa sababu haiwezekaniki kitu cha kutumiwa kisitumike.
Yes, lazima kitumike. Watumiaji wapo.
Lakini kama unataka kukaa kwenye mkao wa mke, wewe ni binti, unataka kukaa kwenye ndoa, badilisha mkao wako, badilisha mvao wako.
Ndio, ndio. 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 Yes.
Sikiliza, mwambie jirani uwe katikati.
Yes. Jirani uwe katikati.
Usibebe sana mavitenge, gwidi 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 matenge. Uoleki. Kwa maana kile watakapokuona watakuona bibi.
Uoleki. Ni kweli bibi.
Usishangae waume za watu wanaanza kupiga milusi. Si.
Ndio, ndio, ndio.
Kumbe kasichana, ila mamitenge yamejaa.
Kasichana yamemzeesha. Amesikia, amesikia.
Hello.
Amen.
Kama ni kasichana, usivae nguo inayoonyesha mapaja yako.
Ndio. Ni kweli baba.
Subiri uje muonyeshe mumeo, usionyeshe watu mitaani.
Yes. Amen, amen.
Ficha mapaja yako.
Ndio, ndio.
Mungu anataka ufiche siri.
Yes, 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 yes. Amen.
Tatizo mnafunua siri zenu.
Ni kweli.
Mnaweka mambo wazi kabla ya wakati.
Ni kweli baba.
Ndio maana mnawapata wa matumizi.
Ni kweli. Tumeacha baba.
Hivi nimetoka wapi?
Tunaacha.
Sijui hata nimeelekea wapi.
Tuendelee hapo hapo baba. Tunapona.
Hello.
Amen, amen.
Anasema jamani kikweli yani mpaka sasa hivi muda unaenda jamani. Kiukweli hata kuolewa siolewi. Unajua hivi, unajikwatua wapi?
Wapi?
Wanakuambia bwana ngoja tukufanyie makeup.
Inadunda.
Unataka mdalasini, si unataka mpapai, si unataka si ya kahawa, si unataka ni tufanye na massage ya uso.
Ndio, ndio.
Wanakufanyia massage zote nyie. Wengine wanasema bwana tumepiga kahawa imedunda.
Zinadunda.
Mdalasini imedunda. Sasa huyu tupige massage ya chumvi.
Na vitunguu saumu.
Inawezekana chunusi zimekuwa nyingi sana. Kwa wanapiga massage ya chumvi bado.
Michunusi inazidi.
Kuolewa uolewi.
Uolewi. Tumeielewa hiyo baba.
Kuna mambo hujabatizwa ukafunguka akili.
Ni yes, yes, yes. Yes.
Hujafunguka akili.
Ndio, ndio, ndio.
Kama Kristo ukamvaa Kristo akajifunua kwako, wewe sio wa kawaida.
Ndio. Ndio. Yes.
Ndio maana kila itopo leo utapandisha thamani yako, hautajizalau hata siku moja.
Leo. Yes, yes. Amen. Yes, yes.
Ah, my God, my God.
Amen, amen, amen.
Kila siku utaongeza viwango vya thamani, utaongeza viwango vya makeup, utaongeza viwango vya kwenda kupiga massage, utaongeza viwango vya thamani.
Yes, yes. Amen, amen. Ndio. Yes. Ndio, ndio, ndio. Yes.
Hauna haja ya mkorogo, una haja ya kujiongezea thamani.
Yes. Yes. Amen, amen.
Na Mungu akikuona namna hii, kwa kuwa ulikuwa wa thamani machoni pangu na mwenye kuheshimiwa.
Yes.
Kwa hiyo Mungu anajivunia we.
Ndio.
Kumbe na Mungu anataka kuoa mke aliyejua thamani yake.
Yes. Ndio, ndio.
Mke mwenye thamani haoi. Huwezi kuwa bibi harusi tu wa Kristo umejikwatwa kwatwa na midalasini yako.
Ndio.
Yeye hataki hayo.
Hataki. Yes, yes.
Anataka natural.
Yes, yes, yes. Amen, amen.
Nasema na mtu hapa.
Amen, amen.
Ngoja niseme na walioko nje.
Ndio.
Sisemi na wewe.
Ndio.
Nasema na walioko nje. Wewe ni binti, nasema funika mapaja yako.
Amen. Yes.
Usionyeshe kila mtu.
Yes.
Subiri wakati wa mumeo uje umumpe mapaja yako yakiwa siri.
Ndio. Yes, yes, yes. Sealed.
Hello.
Amen.
Hello, usinikasirikie, nasema na wale nje.
Amen. Wakule nje si watakatifu baba, tumeokoka wote.
Unanielewa?
Amen, amen.
Binti unayevaa vinguo vya humu, sikiliza, itakupa shida kuoleka.
Ndio. Sana sana.
Kwa sababu mwanamume anayekuja kutazama na vitamini vyako hivyo, kila anapokutazama anasema huyu ni mke wa matumizi.
Ni kweli.
Ngoja nikusaidie.
Ndio.
Niongee.
Ongea baba.
Unajua umbea wa wanawake huko hivi na ujinga wa wanawake huko hivi.
Ndio, ndio.
Mwanamke anapokutana na mwanaume, Yeye anachodili nacho ni upendo.
Ndio. Ni kweli, ni kweli.
Lakini kiukweli hakuna mwanaume anayekuoa kwa sababu ya kukupenda.
Yes.
Mwanaume yeyote anapokuja kwako, kitu cha kwanza anachoangaliaga ni aina ya thamani ulionayo.
Ndio. Yes, yes.
Sikiliza, na thamani ulionayo ataanza kukuingiza kwenye mzani wa kukupima kwamba huyu atakuwa ni mama watoto wangu, kweli atafiti kwenye ndoa yangu, atafiti kuzaa watoto wangu, atakuwa ni mtu wa 1 2 3.
Ndio. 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 Yes. Ndio.
Wakati wewe unajadili vikope vyako, unajua na jana nilijikwatua kope kama mibanio, unasema huko namna hiyo.
Kama nyungo.
Nimependwa, nimependwa, ndio maana unakula mimba za chips.
Ni kweli baba.
Na Yesu asema sina agano na wewe.
Yes.
Ulifanya agano na mimba za chips.
Ndio, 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 ndio. Amen.
Ndio maana mtu mmoja akasema nimefanya agano na macho yangu, nisimwangalie msichana, nisiwe na tamaa na wasichana.
Yes. Yes.
Nimefanya agano na macho yangu.
Yes.
Alifanya agano na viungo vyake vipate kumheshimu Kristo, vipate kumtii Kristo.
Ndio. Amen, amen. Amen.
Alikuwa na maana kubwa.
Yes, yes, yes.
Ubatizo niliobatizwa mimi sio wa kimila.
Ndio.
Ubatizo wa kimila unakuonyesha ukalili dini.
Ndio. Yes.
Ukalili dini. Lakini ubatizo aliyobatizwa Ayubu.
Yes. Ndio.
Ndio maana unaona Mungu mwenyewe akisema, hey, ngoja nikupe ubatizo. Ubatizo wa maji umepata? Ndio. Wa Roho Mtakatifu umepata?
Yes.
Ndio. Yes. Ubatizo wa kusengenywa, wa maneno, kutukanwa, huo wote tayari.
Tayari. Tayari.
Mungu anasema kuna ubatizo wa mateso.
Yes.
Wewe ni Ayubu umesema unaniabudu mimi? Sasa ndio. Sasa ngoja tuone.
Yes.
Majipu yanaanza kuja kila eneo. Watoto wanakufa.
Ndio.
Ng'ombe wanakufa. Kila kitu kinapigwa.
Yes. Yes.
Nione ubatizo huu.
Yes.
Utauvumilia? Ayubu anasema twende.
Yes.
Maana niliapa kukinywea kikombe hicho. Ndio maana nikafanya agano na macho yangu.
Ndio. Yes.
Leo je, wewe chips tu zinakutoa roho.
Ni kweli baba. Ila tumesikia tumeacha baba.
Tena mihogo ya 500 mlafi.
Ndio. Tumeacha baba.
Wakikupa vimiogo vya 500 vile kwa sako na wanaita nini? Wanaita chachandu.
Chachandu. Chachandu.
Umelewa.
Kabisa.
Umemwacha hata Mungu. Huoni?
Ndio, ndio.
Hivi.
Amen.
Ubatizo.
Yes.
Ubatizo ni tendo lingine.
Ndio, ndio.
Ndio maana nahitaji mtu aliye na akili timamu.
Timamu. Yes.
Hatuhitaji vitoto vidogo.
Yes.
Sikiliza, ngoja nikwambie, hata kama ulibatizwa ulivyotoka tumboni mwa mama yako, wakakupeleka kanisani kitoto ukabatizwa wakati huna akili timamu, sikiliza, hakuna dhambi ya asili iliondoka.
Ndio. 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 Ni kweli. Ni kweli.
Kwa sababu ubatizo wa kumwagiliziwa maji kwenye utosi ni ubatizo wa kishetani.
Ndio. Yes.
Mkawauliza hata wanaobatiza hivyo, muulize kama unamfuata wewe Kristo ni kielelezo kwako, tuambie unabatizwa kwa ubatizo wa nani?
Ndio. Yes.
Ngoja nikusaidie. Na ndio maana hakuna kitu kigumu kama mtu aliyejengwa kwenye misingi ya udini, wenye ubatizo wa kipagani.
Ndio. Ndio. Ndio.
Ndugu, hata huyu kumungoa akaokoka, akuelewe neno, pana shida.
Yes.
Kwa nini uchawi kama uchawi umetambikiwa kweli kweli?
Kweli, kweli. Kweli, kweli.
Nina dini yangu. Nina dini yangu.
Yes.
Ninakwambia, unajua mapagani ndio unakuta kwamba yanajaji.
Ndio.
Kwa nini wanatumia mafuta hata kanisani kwenu? Wanatumia mafuta. Unamuuliza padri, kule wanatumia nini? Mafuta. Nyinyi hamtumiaje?
Wanatumia.
Okay, tuachane na mafuta. Mnapofungisha ndoa watu wanavaa pete, hawavai pete.
Wanavaa.
Hizo chuma umezitolea wapi wewe mwenzetu? Zimetoka mbinguni.
Ubatizo ni nguvu ya kiufufuo ambao unahitaji kufa pamoja na Kristo na kufufuka pamoja na Kristo.
Ndio. Yes. Amen. Ndio. Yes.
Unanielewa?
Amen.
Na ubatizo huu kama haujakubali
Ndio. Ndio.
kuingia kuwa mwili mmoja na Kristo kwa kufa pamoja naye na kufufuka pamoja naye, hata kama umesema umeokoka, mbingu ione.
Ndio. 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 Yes.
We jimbie mapambio yako, mbingu huoni.
Yes.
Kwa sababu ubatizo unaleta kitu kingine. Ulitoka kwenye tumbo la mama yako mpaka hivi leo Mungu anataka kuzae upya.
Yes. Ndio. Ndio.
Ndio maana anasema ubatizo unaleta kuzaliwa kupya.
Yes.
Katika kitabu cha Yohana ile sura ya 3. Sura ya 3. Huyu ni kuhani. Kuhani tena ni kuhani mkuu, mwalimu anayejua kufundisha, lakini alikuwa haelewi maana ya ubatizo.
Ndio.
Akamwendea Yesu.
Yes.
Alafu anawatoroka makuhani wenzie.
Ndio.
Anaenda kwa siri kwa Yesu. Na kuanza kumuuliza Yesu, na mimi nifanyafanyaje?
Yes. Ndio. Yes.
Soma.
Yohana Mtakatifu sura ya 3 na mstari wa 1. Basi palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo,
Palikuwa na mtu mmoja wa Mafarisayo, jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi.
jina lake Nikodemo, mkuu wa Wayahudi. Huyo alimjia usiku.
Yaani leo tungesema askofu mkuu. Kama wanaowika Tanzania askofu mkuu.
Yes, yes.
Na huyu alikuwa mkuu. Ni askofu mkuu. Lakini kuna mambo yanambana.
Ndio, ndio.
Ni kweli ameokoka, lakini mambo yanamkaba. Sasa nisiye nikafa mapema.
Ndio.
Bana, ngoja nikimbilie hata huku. Mbona hata wa dini hawanakujaga hawaji?
Yes. Wanakuja.
Ukiwalogoloa wanarudi kwenye dini zao.
Ndio, ndio, ndio.
Wakikabwa wanakuja.
Wanakuja tena.
Na yeye akasema, ngoja niende kwa Yesu.
Yes.
Akaenda kwa Yesu. Akasema, Bwana mkubwa, twende.
Huyo alimjia usiku akamwambia, Rabi, twajua ya kuwa u mwalimu
Akamujia usiku. Akamwambia, mwalimu, mimi nimejua wewe ni mwalimu, alafu umetoka kwa Mungu.
umetoka kwa Mungu.
Yaani sio kwamba tuelewi, tunajizimaga data tu. Na unapoona tunakupiga mawe vile kwamba unakusanya wanafunzi, tunajizima data tu.
Ni kweli. Yes.
Unanielewa?
Amen.
Unanielewa?
Amen.
Tunalielewa hilo.
Yes. Kwa maana hakuna mtu awezaye kuzifanya ishara hizi,
Hakuna mtu kiukweli. Sisi tumesema sisi ni wakuu, maaskofu wakuu, lakini hakuna anayeweza kufanya ishara hizi unazozifanya wewe isipokuwa Mungu yuko pamoja naye.
ndiyo, uzifanyazo wewe, isipokuwa Mungu yu pamoja naye. Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakuambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Yesu akajibu akamwambia, amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili, mara ya kwanza umezaliwa na kutoka kwenye tumbo la mama yako.
Ndiyo, ndiyo.
Yesu anataka kuzae upya.
Yes.
Anasema amini amini nakwambia, mtu asipozaliwa mara ya pili hawezi kuona nini?
Ndiyo. Hawezi kuona ufalme wa Mungu.
Nimesema kumbe ubatizo, kuna vitu usipobatizwa mbingu ioni.
Ndiyo. Ndiyo. Yes, yes.
Mtu asipofanyaje? Zaliwa mara hawezi.
Ya pili, hawezi kuona ufalme wa Mungu. Nikodemo akamwambia, awezaje mtu kuzaliwa akiwa mzee?
Nikodemo akamwambia, hivi kwa umri wa miaka 70 nilionao nawezaje tena kurudi kwenye tumbo la mama yangu nizaliwe upya?
Ndiyo.
Bwana wewe niambie vizuri mwalimu.
Aweza kuingia tumboni mwa mamaye mara ya pili akazaliwa? Yesu akajibu, amini amini nakuambia,
Yesu akajibu, amini amini nakwambia,
mtu asipozaliwa kwa maji na kwa Roho,
mtu asipozaliwa kwa maji. Kwa nini?
kwa maji na kwa Roho,
Mtu asipobatizwa kwa ubatizo wa maji na kwa ubatizo wa Roho
yes, hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
hawezi kuingia ufalme wa Mungu.
Kilichozaliwa kwa mwili ni mwili.
Sikiliza, wewe ulipozaliwa kwa mama yako haukuwa na network yoyote ya kimbingu, haukuwa na network yoyote ya Mungu.
Ndiyo. Yes. Ndiyo.
Anasema kilichozaliwa kwa mwili ni mwili na kilichozaliwa kwa Roho ni roho.
Ni mwili. Na kilichozaliwa kwa Roho ni roho. Yes.
My God. Endelea kusoma kidogo.
Usistaajabu kwa kuwa nilikuambia,
Usione ajabu kwa sababu nakwambia hamuna budi kuzaliwa mara ya pili.
hamna budi kuzaliwa mara ya pili. Upepo uvuma upendako,
Upepo huwa unavuma upendako.
na sauti yake waisikia,
Wewe unasikiaga mvumo wa upepo,
lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
lakini hujui unakotoka wala unakokwenda.
Kadhalika na hali yake kila mtu aliyezaliwa kwa Roho.
Kadhalika na hali, sikiliza, mtu aliyezaliwa kwa Roho huwa habadiliki sura.
Ndiyo, ndiyo.
Gauni lake ni lile lile, Masikio yake kama ungo yale yale, hajabadilika.
Lile lile. Yale yale.
Matege yake hajahamishwa.
Yale yale.
Lakini huyu amezaliwa kwa roho.
Kwa roho. Yes. Nikodemo akajibu akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya?
Nikodemo akamwambia, yawezaje kuwa mambo haya na mimi nifanye haraka haraka kabla hawajaniona makuhani wenzangu?
Yesu akajibu akamwambia, je, wewe u mwalimu wa Israeli
Yesu akajibu akamwambia, Yaani wewe unasema ni askofu mkuu Tanzania, alafu haya huyajui?
na mambo haya uyafahamu?
Kama wewe ni askofu wa namna hii,
Ndiyo.
wanafunzi wako kanisani unafundisha nini?
Yes.
Huyajui. Sasa ndio hawa wananyunyiza.
Ndiyo.
Alikuwa miongoni mwa kunyunyiza maji kwenye utosi.
Yes, yes, yes.
Sasa nasikia Yesu anasema usipozamishwa ukafa pamoja na mimi,
Ndiyo.
ukafufuka pamoja na mimi, mbingu ioni.
Ndiyo. Yes.
Kwani maneno yangu?
Hapana.
Unanielewa?
Amen.
Kumbe utaokoka. Na utaisikia sasa, Bwana yu mwema, ametenda mema.
Yes.
Moyo wangu wamshukuru Bwana. Utaimba sana.
Sana.
Umeelewa?
Amen.
Ngoja nikusaidie. Na unaimba wewe. Mhubiri mmoja akasema siku hiyo Yesu ameshuka na parapanda yake, kaja na jeshi lake kunyakua watakatifu wake. Anasema ukisikia.
Ndiyo, ndiyo.
Nadhani alikuwa ni mzee wangu Mwakasege. Akasema ukisikia. Alafu anasema rais anatangaza sema naenda kuhutubia taifa.
Yes.
Jamani, sasa wakati huu tutafanya maendeleo 1 2 3. Anasema ujue yeye kaachwa huyo. Kaachwa. Kaachwa. Ukiona wengine wanasema jamani twende shambani, ujue kashaachwa.
Ndiyo, ndiyo.
Kuna watu wataimba mapambio, wanalima shambani na Yesu amewabeba.
Tayari. Ndiyo. Yes.
Wengine wameenda. Anasema kuna mwingine, sikiliza, anasema watakuwa wanatembea safari moja.
Ndiyo. Ndiyo. Yes.
Biblia inasema watakuwa wanaenda safari moja, wako kwenye cruiser moja, mwingine anaendesha, mwingine yuko huku.
Ndiyo. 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 Yes.
Omba sana aondolewe aliyoko pembeni kuliko aondolewe dereva, utakufa kifo kibaya wewe.
Yes. Ni kweli baba. Kibaya sana. Na una hata leseni.
Alafu mbaya zaidi anasema haendi na mavazi, yatavuliwa pili. Yaani unakuta dereva anaendesha kagari anaenda, hakuwa na kaubatizo.
Ndiyo, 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 ndiyo.
Anaenda na steering yake.
Ndiyo.
Anasema tunaenda wapi? Anasema oh bwana, sisi tunaenda Lombo Mkuu. Kule kuna ndizi nyingi sana kule.
Yes.
Twende kwa kula ndizi za Wachaga. Unaona ndu na kamuziki. Alafu unakuta dereva tu papa nguo tu.
Ndiyo.
Kaenda.
Kaenda huyo.
Anasema ukiona nguo zimeshadidi ujue umeachwa. Wewe pagani.
Tayari.
Ukiona umeenda kwa jirani analima, anapalilia tembele, ujue pagani.
Ndiyo. Tayari.
Kashaachwa.
Yes, yes.
Sikiliza. Kwa sababu kwenye nguvu ya unyakuo, mume na mke watalala kitanda kimoja.
Ndiyo. Ndiyo, ndiyo. Yes.
Ukiona mume ameamka asubuhi haoni mkewe, ujue kaenda, yeye kaachwa.
Ndiyo, ndiyo. Akaacha huyo.
Unanielewa?
Amen.
Una ubatizo upi?
Yes.
Yesu anasema ubatizo ninaobatizwa mimi, ninyi mwaweza kubatizwa?
Ndiyo, ndiyo. Yes.
Ngoja nimalizie neno hili.
Marko sura ya 10 na mstari wa 38.
Ndio.
Na Yakobo na Yohana wana wa Zebedayo wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, twataka utufanyie lolote tutakalokuomba.
Wakamwendea wakamwambia, Mwalimu, tunataka utuwafanyie chochote tutakachokiomba.
Akawaambia, mwataka niwafanyie nini?
Akawaambia, mwataka niwafanyie nini?
Wakamwambia, utujalie sisi kuketi mmoja mkono wako wa kuume
Wakamwambia, tusaidie sisi tukae kwenye mkono mmoja wa kuume. Kwa nini mnachagua mkono?
na mmoja mkono wako wa kushoto
Kwa nini mnachagua nyinyi?
katika utukufu wako. Yesu akawaambia, hamjui mnaloliomba.
Yesu akawaambia, hamjui hata mnaloliomba.
Mwaweza kukinywea kikombe ninyweacho mimi?
Hivi kikombe ninachokinywea mimi mwaweza kinywea nyinyi?
Au kubatizwa ubatizo nibatizwao mimi?
Ubatizo naobatizwa mimi, ninyi mwaweza kubatizwa?
Wakamwambia, twaweza.
Wakamwambia, tunaweza.
Yesu akawaambia,
Sasa wazee wa mila wakasema, Bwana kuwa na tahadhari, Yesu ameshaweka.
Kuna kamstari hapa.
Ndio.
Ukibatizwa batizo wake, ndugu, hutapata la. Kwa nini? Anasema kwenye Mathayo, vaeni nira yangu.
Yes.
Mjifunze kwangu.
Kwangu.
Batujue kwamba ukienda na ubatizo unaozungumza Yesu, utakuwa mfungwa.
Ndio. Yes.
Na kati sisi ni maaskofu wenye makanisa ya kwetu.
Ndio, ndio.
Hatutaki kufungwa na Yesu.
Yes.
Kwa hiyo vipi? Tuendelee na ubatizo wetu.
Ndio.
Ndio wao wakaendelea na ubatizo wa kikombe.
Yes.
Wa mila.
Yes.
Hawataki kumfuata Yesu.
Yesu.
Tena hawa hawa ambao hawataki kumfuata Yesu, wakateua mtu mmoja aseme utaitwa papa.
Ndio.
Naitwa papa.
Yes.
Kwa tafsiri baba.
Baba.
Tofauti ya papa na faza ni ipi?
Hamna.
Tofauti ya baba na faza ni ipi?
Hakuna.
Ukiitwa wewe mchungaji baba, vita yake hiyo hujaiona wewe.
Ugomvi.
Umeelewa?
Ndio, ndio.
Sasa walimuita papa kwa tafsiri hii.
Ndio. Yes.
Papa walipoanzisha mapadri na kuita papa, baada ya kufa mtume Petro, ndipo wanaanza kuchagua mapapa kwamba awe mlisi wa Petro, wakiwa na maana ya kwamba papa ni makamu wa Yesu.
Ndio. Yes.
Hello.
Amen, amen.
Papa ni makamu Wa Yesu.
wa Yesu.
Neno mpaka leo anaheshimikaga duniani
kote.
Msikiti naye anaingia huko, anaingia.
Yes.
Naenda huko anaingia kwa jamani, nimeongea kwa sababu amejivika umungu, alafu usimkosoe.
Ndio, ndio.
Usimkosoe.
Yes.
Ni papa. Huyo ni papa. Ndio maana wakaweka na sheria ya kiimla.
Yes.
Ndio maana mpaka leo wenye dini yao. We imbaga tu unatikisa kichwa na wala usiingie kucheza na nini. Ah, we mwiko.
Yes.
Weka kwenye kiti sasa. Mtakatifu, mtakatifu.
Hivyo hivyo.
Ni Yesu Bwana wa majeshi ashindaye. Wewe tikisa kabisa.
Mtakatifu liturujia hivyo.
Unanielewa? Alafu nakuta na kangoma katika pamba na baba mtakatifu mtakatifu ni Yesu Bwana wa majeshi ashindaye. Sasa unasikiliza wale wenye tubezi wale.
Ndio.
Mwenye nguvu ni Yesu. Yeye peke yake ni Yesu.
Amen, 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 amen. Yes.
Na uko hapo. Yaani marufuku. Unafikiri dishi la Azam limeyumba. Sio, unanielewa?
Amen, amen.
We, ila kuna raha.
Sana.
Umeelewa?
Amen.
Kuna raha yake sasa. Mtakatifu, mtakatifu.
Amen, amen, amen. Yes.
Afu unakuta wale wanakuja na kazo, wale wenye kazo.
Yes.
Nimetangulia pale na tucheteso. Nilikuwa naona raha kuvaa kwa kazo zile.
Ministry.
Alafu naogelea kwenye kazo mwanangu ameninginia utafikiri kengele Katoliki. Alafu na alafu kitoka pale wakiuliza umejifunza nini? Hamna. Yaani wewe unachokumbuka ni nini? Ni kale kawimbo.
Kweli.
Umeelewa?
Amen.
Kale kawimbo sasa. Lakini dada yule ana sauti ya kwanza anaimba. Wewe hujaona ile bezi, ile si ilikuwa four wheel ya namba 4 ile. Bwana Yesu anashinda. Yesu ameshinda.
Amen, amen.
Kuna ubatizo usipobatizwa.
Ndio, ndio.
Viungo haviokoki.
Ni kweli haviokoki baba.
Ndio maana kuna watu kiukweli nyayo zimeokoka.
ndio ndio Ndio, ndio.
Ndio maana mnakuja kanisani.
Ni kweli baba, tunakuja.
Hey, ndimi.
Bado.
Ndimi hazijapona.
Hazijapona.
Ndimi hii hata wachungaji ndimi hazijapona. Hazijapona.
Ndiyo baba, ndiyo baba.
Yaani kuna mtu anatamka kubwa, alafu ni mchungaji mpaka unajiuliza hivi huyu naye. Hello.
Amen, amen.
Ni afadhali hata awe kiongozi mwanangu, ni baba mwitu.
Ndiyo. Ni kweli.
Ni babe mwitu ni nini?
Mwitu.
Eti babe mwitu ni nini? Babe mwitu.
Paka wa porini.
Aha. Unaona? Baba anakuambia nyani mzee. Biblia inasema utajenga nyumba, mbuni na babe mwitu watakaa huko, manake paka.
Ndiyo. Yes. Ndiyo. Yes.
Ndio maana nilikwambia usiwe na tabia ya nyau. Usiwe na tabia ya nyau.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Kwa sababu nyau anazaa matabaka matatu.
Yes, yes.
Mmoja anazaa mtoto wa sura yake.
Ndiyo, ndiyo.
Anaitwa nini?
Nyau huyo.
Kwani paka ana sura yake?
Ana sura yake.
Aha. Wewe umezaa nini chenye sura yako? Nyau anazaa mtoto wa sura yake, anaitwa nini? Nyau.
Nyau. Yes.
Lakini anaanza kuzaa matabaka mawili sio ya sura yake.
Ndiyo, ndiyo, ndiyo.
Mmoja anaitwa paka, mwingine pusi.
Paka. Pusi.
Unamjua pusi wewe? Ngoja nikusaidie. Sasa sisemi wewe.
Wakule nje baba.
Wale nje kuna wengine wana tabia za pusi.
Ni kweli baba.
Na kuna wengine wana tabia ya nini? Ya paka.
Paka.
Paka hanaga ujasiri.
Yes.
Yaani paka utasikiaga yuko chooni kule kwa wow! Wow! Alafu kitokeza hivi macho makali akikupiga namna ile, chwe.
Ndio.
Kwa paka anaga urafiki na watu.
Yes, yes.
Unanielewa?
Ndio, ndio.
Ndio maana nyau akishaanza anakaa amezaa watoto wangapi hapa?
Watatu.
8. Anachambua. Ili doa hili. Kwani nyinyi mkizaa, kuna kabila wakizaa huwa wanaita wazee kuja kuchunguza alama. Huyu ni wa ukoo wetu.
Ndio, ndio.
Yapo au?
Yapo hayo baba.
Usifikiri mnyama huyu hataguaji.
Anachagua.
Kwa hiyo naye anakaa anaangalia. Akiona ni nyau, atampalua palua nini nini.
Yes.
Pigia huyu huku hivi. Weka hapa.
Yes.
Akiona huyu ni pusi. Utaona anang'ata mdomoni. Pusi hapeleki polini.
Ndio. Kwa jirani.
Anahamishiwa kwa jirani. Mfuatilie mnaofugaga nyau nyinyi.
Ndio, ndio, ndio.
Anahamishiwa kwa jirani. Alafu akija hapa tena anakuja kuchambua. Akikuta kuna paka anampeleka polini.
Porini huyo.
Alafu muulize paka, wewe nyau unanyonyeshaga saa ngapi? Na wote wana shift ya kunyonyesha.
Yes. Yes.
Yule anaenda kunyonyeshwa alikofichwa. Na huyu anaenda kunyonyeshwa kwa nyumba jirani, huyu anakuja kunyonyeshwa nyumbani. Huyu na hawa wanapendanaga.
Yes.
Hata ukikutana na mtoto wake na nyau mwenzie,
Sana. Ndio. Yes.
paka akimuona paka nje utakuta wuu!
Mm-mm.
Kuna nini huko nje? Wamekutana tabaka tofauti, hawaelewani hao.
Yes, yes. Ni kweli, ni kweli, ni kweli.
Sasa na ulizo lioko nje, wewe ni nyau paka?
Hapo sasa anaweza kujikagua.
Sasa fuatilia hii, uione hii sayansi. Mimi fuatilia kwa nini Mungu amesema kuna babe mwitu.
Ndio. Yes.
Kwa nini huyu Isaya anaandika vitu vya ha? Kumbe kuna mtu anazaa watu tofauti humu.
Ni kweli baba.
Ndio maana hata ninyi anasema kuna mbegu iharibikayo na mbegu isiyoharibika.
Ndio.
Wewe ni mbegu ya nani?
Yes.
Yaani katika mbegu zilizofyatuka zile 500 pyu, wewe ni mbegu ya nani?
Ndio. Hapo baba. Amen, amen.
Ni mbegu ipi?
Yes.
Usipojua hiyo,
Ndio.
muda wangu umeisha.
Yes.
Muda wangu umeisha. Kesho asubuhi
Ndio.
saa 3
Yes.
tutaanza ibada rasmi.
Amen.
By saa 5:30
Ndio.
tuelekee kwenye ubatizo.
Amen.
Tengeneza imani. Nimesema hili ni tendo la imani.
Yes.
Tamani Mungu akutengeneze.
Amen.
Mwambie hata yawezekana hata wewe unayetaka ubatizo huu.
Ndio.
Mlilie Mungu siku ya leo, mwambie wewe ndio uliyemsema ni mfinyazi wangu.
Ndio.
Kupitia ubatizo huu nataka unifinyange.
Amen.
Nisije nikawa tofauti
Amen.
na ulivyo wewe. Bali nataka kukulingana wewe.
Amen. Ndio.
Nahitaji nisije nikawa tofauti na ulivyo Mungu.
Yes. Amen.
Nataka nikulingane wewe.
Amen.